Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, ndugu Gideon Moi, Mheshimiwa ndugu yetu Wanjigi, senators wa bunge na wale wote ambao mko hapa. Siku ya leo tumekuja Ukambani na tumekuja nyumbani kwa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka ni mmoja wa viongozi wa kitaifa katika taifa letu la Kenya. Na tukikuja hapa tuone vile nyinyi watu wa Ukambani mko tayari kufanya kazi na yeye, inatupatia nguvu na inatufanya tujisikie nyinyi mnaelewa mnatoka wapi na mnaenda wapi. Siasa ya taifa letu imekuwa ni siasa ya biashara. Na mimi nataka kuomba nyinyi, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kwa miaka 30 akasikika mahali kwa mambo ya ufisadi hata siku moja. Na leo Kenya inavuja ufisadi. Wamama wanalala njaa kwa sababu bilioni 2 zinaibiwa kila siku. Watoto wetu hawana kazi kwa sababu bilioni 2 inaibiwa kila siku. Na sisi tunajua ni kina nani wamesababisha hii ya maneno. Na ndio ikawa vigumu mimi na wenzangu kukubali kukaa na wale ambao wanafanya taifa letu livuje. Na vile vile ningependa kuomba wale ambao walituacha wakaenda, waende wafanye siasa yao kwa heshima. Mambo ya matusi, sisi tunajua hivi karibuni mamake ndugu yangu Musalia Mudavadi alikufa, Mama Anna. Na yule mtu ambaye alifadhili yale matanga yote alikuwa ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na si heshima mtu ambaye anakusaidia wakati wa majonzi wewe kutukana yeye na familia yake. Hiyo ni kupoteana heshima. Jambo la pili, inaonekana mambo ya gold imeingia kwa mifupa ya viongozi fulani kutoka huko kwetu. Mimi nimebeba msalaba mkubwa sana tangu mwaka wa 92. Nilifanya siasa na baba ya Gideon nikiongoza vijana katika taifa la Kenya. Wakati nikiongoza vijana katika taifa la Kenya, mimi nilikuwa mfanyabiashara na sikutaka mambo yote ya siasa katika biashara yenu. Lakini kwa sababu ya ile heshima nilikuwa na mzee Moi, nikasema nitaingia siasa nifanye na huyu mzee. Wakati tulifanya hiyo siasa, uchumi wa taifa hili ulizoroteka mpaka mwisho. Na wengi mmesikia watu wakisema YK92 ilifanya taifa la Kenya uchumi ikaharibika. Na mimi nimebeba huo msalaba, na nyinyi hamjajua ni nini ilifanyika. Uchumi wa taifa hili uliangushwa 1992, 1993 na wanasiasa wawili na muhindi mmoja. Ile kitu ilikuwa inaitwa Goldenberg. Na wale ambao hamuniamini, muende mfanye research. Ile nyumba ndugu yangu amekuwa akiishi Riverside ilikuwa ya Kamlesh Pattni au haikuwa ya Kamlesh Pattni? Kwa hivyo wewe utaenda umekaa na mfisadi mwenzako, unaanza kusomea Wakenya mambo kuhusu ufisadi. Hiyo ni aibu. Na mimi nataka tufanye siasa ya ukweli. Hapa.
Hapana siasa ya kuweka tumbo mbele. Tuweke wananchi wa taifa la Kenya mbele. Mimi ukienda uangalie kwa biashara yangu, huwezi kupata allotment moja Mzee Moi alinipatia. Niko na makesi chungu nzima katika kotini. Nimeshinda zote nikitafuta nilipwe mali yangu na serikali, siwezi lipwa. Hao hata mama zao wanazikwa na serikali na wanatusi serikali hiyo. Siasa inakufanya hata unakataa mama yako mzazi, Mama Anna, kwa kujipendekeza, unaanza kusema Rosebella Cherono mama yangu, na sisi tunajua mama yako ni Mama Anna. Hii ni aibu. Mimi mama yangu anaitwa Selina Ikonanga, hakuenda darasa, hakusoma. Mimi siwezi nikamkana mama yangu nijifanye yule mama alikuwa anafanya mama yangu asilale, bibi wa pili, sasa atakuwa bwana nini mama yangu kamili, kwa sababu najipendekeza kwa jamii fulani. Hiyo ni utoto na ni upuzi. Uchumi uliangushwa katika taifa la Kenya, ikaonekana Jirongo na vijana ndio wameangusha taifa. Nimevumilia miaka 30. Watu wa Goldenberg ndio waliangusha uchumi wa taifa la Kenya, na mmoja wao ni ndugu yangu, na Saitoti alilia 5.8 billion mpaka akafa. Na kwa sababu ni ndugu yangu, nikajua yeye amefanya dhambi, wacha nivumilie tu, wacha nivumilie tu. Lakini sasa huwezi kuendelea kufanya dhambi baada ya dhambi. Mimi nimesema tukiwa na wenzangu, ndugu yangu akitaka kuwa rais nitamsaidia. Sikujua jamii yangu imekuwa tomatoes, ambapo tuko kwa soko tunauzwa kwa Bwana William Ruto. Hizi pesa tutatafuta mpaka siku gani? Hii mali tutatafuta mpaka siku gani? Mimi nawaomba msamaha nyinyi Wakamba. Hii maneno nataka kusema kule nilizaliwa Western, sio hapa. Lakini nawaambia Mungu si Athumani. Ametuondolea wafisadi, amewaweka pamoja waende. Mimi nilikuwa kwa serikali ya Moi na nikakuwa waziri wa Moi. Mimi nataka siku moja mtu asimame aseme Jirongo alichukua shilingi moja. Hakuna. Mwangalie mali ambayo nimekuwa nayo, napigana na serikali wanilipe, mnionyeshe ni gani nilipewa na Rais Moi. Hakuna mali ambayo nimenunua. Hawa wamezoea vitu ya bure, kila kura ni biashara. Na mimi nashukuru Mheshimiwa Kalonzo umesimama imara. Tutembee pamoja kwa sababu katika taifa hili bado tuna wanaume wa haki. Katika taifa hili bado tuna wanaume wanataka taifa la Kenya liende mbele. Mimi na chama changu cha United Democratic Party UDP, tukiwa na Wiper, tukiwa na KANU, tukiwa na chama cha Martha Karua na Kenya, tukiwa na Bwana Muturi DP, tunataka tuketi pamoja na Wakenya wengine. Hatutaki kujaribu, hatutaki raundi 2. Tunataka tuketi pamoja na wengine, tupige hesabu, tujue tutapata namna gani asilimia 60, asilimia 65 au asilimia 70 raundi ya kwanza tutengeneze serikali. Mimi nawashukuru, sitasema kuliko hapo, sitasema kuliko hapo, kwa sababu wiki ijayo mimi naenda kule nilizaliwa, mkoa wa Western Province. Mimi nina mdomo.
Mimi nina akili na mimi naelewa siasa vile inaendelea taifa hili. Siwezi kujidanganya nataka kuwa rais na niko kwa biashara. Hiyo biashara nataka tukomeshe. Nataka turudishe siasa ya heshima. Siasa ya matusi, unakula leo alafu unakojolea yule alikufanya ukule jana, hiyo siasa haina nafasi.
Thank you.
Mungu awabariki.